Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.
Toka nyumbani kwake namna hii, akivuka tu barabara hivi ninamvaa. Akisimama pale wanamwona ni mzee wa kanisa, lakini mimi ndio nimesimama mbele ya kanisa. Nataka kanisa lote liwe chini yangu. Na yule mzee akisimama namna hii, akisema kama mzee kiongozi, kama mzee kiongozi nimesema, hakuna mtu anaweza kusema kitu. Hakuna anaweza kusema, liwe zuri, liwe baya, mzee kiongozi amesema. Kumbe amesimama malkia wa kuzimu, yuko ndani ya mzee wa kanisa, amekaa pale anasema nimesema kama mzee kiongozi. Kwa nini? Ifike mwisho wa kucheza kwenye madhabahu. Ifike mwisho wa kucheza kwenye madhabahu. Hata Jumapili sitaki tu kuambia, sitaki kusema sana. Lakini kuna Jumapili kuna watu wamecheza hapa. Wako watu waliocheza hapa. Cha kwanza wakavuruga vyombo. Hizo njia tunazijuaga sana. Lakini tukanyamaza. Cha pili akamzuia mzee kiongozi. Mzee kiongozi akatafuta neno aone. Ndio kitu acheza nacho hapa. Yeye anasema nafikiri ni baba tunakaa na watu kama hao makanisani. Watu kama hao sio wao wetu. Kwani Biblia inasema nini? Usimwache mwanamke mchanga akafanya nini? Akaishi. Hicho sio kitu cha kucheka, cha kusikitika, kwa sababu mnatakiwa mlie kama waombaji ndani ya kanisa. Na la pili, waombaji pia mnaposimama mna nafasi kubwa kwa ajili ya kuombea uongozi. Siache kuwaombea viongozi sana. Viongozi msifikiri kwamba bila kusaidiwa, bila kukamatwa mikono, wasaidiwe. Wasaidiwe. Hawawezi peke yao. Wanatakiwa wasaidiwe kupewa mkono wa shirika. Sana kuwabeba viongozi, wazee wa kanisa, kuwabeba wainjilisti. Haswa wainjilisti pale wanakutana na vitu vya ajabu kwa sababu vita vyote, mishale yote inarushwa kwake. Sasa asipokuwa na kile kifua cha kimbungu cha kimbingu, hakika ninakwambia kwamba inakuwa ni ngumu sana pale kwenye yale madhabahu. Sio madhabahu ni kitu, sio kitu kirahisi tu. Sio kitu kirahisi tu. Natakiwa mna wajibu wa kumwombea mtumishi, kuwaombea watumishi, sio mtumishi, kuwaombea watumishi, kuwaombea wazee wa kanisa. Kuwaombea wazee wa kanisa. Wanakutana na vitu vingi. Wengine kwa sababu hawasemi tu, lakini wanakutana na vitu vingi sana vikubwa. Vitu vingi vikubwa sana. Kwa hiyo ukikuta saa nyingine vitu vingine vinafanyika kinyume, usifikiri ni yeye. Sio yeye, unakuta yuko mtu aliyesimama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena. Tumshike Mungu vizuri sana. Tunapomshika Mungu, hakika ya kwamba Mungu anakuwa pamoja na sisi. Anasema iweni na moyo wa ushujaa. Msiogope wala msifadhaike wala msiwaogope hao. Hawana jipya chini ya hili jua. Bwana Yesu asifiwe. Hawana jipya chini ya hili jua, nakwambia ukweli. Hawana chochote hao. Hawana chochote hao, hawana chochote. Usiwaogope hao. Wengine tunakuwa tunaogopa, ukakuta hata hatuwezi kusimama leo. Lakini kwa sababu hatuwaogopi, sababu tunaye Mungu aliye hai. Tunambeba Mungu aliye hai ndani yetu. Hatuwaogopi. Sababu unaweza ukatumiwa kitu mpaka ukashangaa. Ukatumiwa kitu mpaka ukashangaa. Ukashangaa. Tajuzi kwenye semina ya juzi pale, walitumia nyoka mmoja mkubwa sana. Nikamwambia wala nyoka amepita akaja bundi kwenye chumba ninacholala. Kaambia sikilizeni nyie, kwa sababu najua wewe sio nyoka, wewe sio bundi. Sasa sikiliza, na kutumia moto. Kwa hiyo ni vitu sio vya kuogopa hivi. Na leo tunataka tuachilie ujasiri kwenu. Kila anayekuzunguka, kila anayekuzunguka unajua kabisa huyu ni mtesi, hata kama huwajui. Yaani ukikuona hivyo wakuone kuwa wewe ni upanga na moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tuangalie kwenye Rumi 8 mstari wa 31. Rumi 8:31. Rumi 8:31.
Rumi 8:31. Rumi 8:31 inasema, basi tuseme nini juu ya hayo?
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwa upande wetu,
Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu?
ni nani aliye juu yetu?
Bwana Yesu asifiwe. Anasema tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye Mstari ule wa 11.
Rumi.
Hapana, hapana, nimerudi kwenye andiko lenyewe. Mstari ule wa 11 anasema, tazama wote waliona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Alafu anasema mstari wa 12, utawatafuta wala hutawaona, wala wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wala wale waliofanya vita juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema walioona hasira juu yako, walioona hasira juu yako watahangaika. Ninakwambia hivi, Mungu akikuvusha na Mungu akikutoa hapo ulipo, wote walioona hasira juu yako, waliotamani ufe lakini wanakuona unaishi, waliotamani uachane na mume lakini unaishi naye, waliotamani kuona watoto wanaishi lakini bado watoto wapo. Ninakwambia hivi, wote wataona, watahangaika na watafadhaika, kwa sababu tayari uwepo wa Mungu na nguvu za kimungu ziko pamoja na wewe. Maanake Mungu yuko katikati yako, anatembea pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wote waliona hasira juu yako, wote watafadhaika na watahangaika, wote watafadhaika waliona hasira juu yako, waliokamata biashara yako, wote waliokuwa wanaona hasira juu ya biashara yako, wanapoona biashara inastawi, umekuwa na maduka mawili pamoja ya duka limoja, umekuwa na duka la rejareja, umekuwa na duka la jumla, umekuwa na biashara kubwa. Wakati huo, wakati alikuwa amekushikilia, wakati huo Mungu amekuachia, umekuwa huru kweli kweli, na ukishakuwa huru kweli kweli, kila kitu kinastawi. Wakati huo ukikutana na adui yako, atatafuta mlango mwingine wa kupitia. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu nuru ya Kristo iko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe, maanake hatakuacha wala hawezi kukupungukia. Walio na hasira juu yako wakati huo watahangaika. Ninakwambia hata sasa hivi ninaposema hapa, wako ambao walikuwa wanaona hasira juu yako, walikuwa wamekuandikia mauti, wanakuona unaendelea kuishi. Inawezekana ni jirani yako, ulikuwa unaumwa upande mmoja, unavuta labda mguu, anakuona unatembea sawa sawa, ameona aibu, yale aibu atakuwa na wewe. Alitamani hasira na akajua, akasema huyu amefanyaje? Inawezekana kuna wengine mlioko hapa mtaitwa wachawi, na waambia hivi, wengine mtaitwa wachawi. Ni kwa sababu gani? Mmekwenda kwa Mungu aliye hai, aliyekwenda kukuokoa, amekutoa katika mauti. Nakwambia hivi, wakati huo watahangaika na watafadhaika, hawana pa kukimbilia. Wakati huo watatafuta mlango wa kupitia, watatafuta mlango wa kupitia, watatafuta mlango wa kupitia. Watu waliona hasira juu yako. Na tena anasema kwamba, anasema utawaona tena hao, utawaona tena, utawaona tena hao, utawaona tena. Maanake watakuwa sio kitu. Maanake kila siku hata kama walikuwa kobe wanaendelea kupuputika, utawaona si kitu, wanapuputika, wanapuputika mpaka wanaisha wote. Alafu unapita kama mwana wa mfalme, unasema ninaye jemedari ambaye ni Yesu aliyenishindia vita hii. Wakati huo unapita kifua mbele, kifua mbele, kifua mbele, kifua mbele. Wakati huo, wakati huo, kwa sababu Bwana amekuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika mstari ule wa 13, mstari wa 13, mstari wa 13 anasema hivi. Mstari wa 13 anasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Mstari wa 14 anasema, usiogope Yakobo uliye mdudu Mjaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Kama Mungu anasema atakufanya kuwa chombo kipya, kama anasema atakufanya kuwa chombo kipya, kuna sababu gani ya kuogopa? Leo Mungu akufanye kuwa chombo kipya. Leo Mungu afanye kuwa chombo kipya kikali, sio kipya tu, kikali chenye meno. Utafikisha milima na milima, waliosimama mbele yako kama milima, leo utawafikisha. Waliosimama kama ukuta, leo utaangusha huo ukuta. Waliosimama kama kikwazo, leo hivyo vikwazo vitaondoka. Waliosimama kama jaribu, hilo jaribu litaondoka. Waliosimama kama madaraja, hayo madaraja lazima yavunjike. Waliosimama kama mito, hiyo mito lazima ikauke. Upite salama, tena upite salama, upite salama, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena. Yaani lazima uwe chombo kikali chenye neno cha kupuria nafaka. Lazima kupuria nafaka maadui zako. Maadui zako. Usiogope wako wangapi. Usiogope wamekuzunguka wangapi. Usiogope wamekutesa kwa namna gani. Usiogope wamekugandamiza kwa namna gani. Leo Mungu amesema anakufanya kuwa chombo kipya kikali cha kupuria nafaka. Leo ni leo, sio wakati mwingine. Nimesema hivi, utakapotoka kwenye huo mlango lazima uwe chombo kipya kikali, ukaende kuwapuria wote, ukawafanye wote, yaani wote, yaani wote ukawafikishe kama milima na milima, ukawaangushe kama anavyosema adui zako wataanguka mbele ya macho yako. Lazima waanguke mbele ya macho yako. Na tena Bwana anasema atawapepeta, atawapepeta na kuwapeleka mbali kwa upepo wa kisulisuli. Unataka nini tena? Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Twende kwenye ile mistari michache ili tuweze kuingia kwenye maombi. Mistari michache mingine hapo. Twende mtumishi wa Mungu. Zekaria 12 mstari wa 3. No, Kutoka 23:22. Kutoka 23:22.
Kutoka 23:22. Nisome kwa msaada wa Bwana. Anasema, lakini ukisikiza sauti ya kweli
Lakini ukisikiza sauti ya kweli
na kuyatenda yote niyanenayo mimi,
na kuyatenda yote niyanenayo mimi,
ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako
ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako
na mtesi wa hao wakutesao.
na mtesi wa hao wakutesao. Unamtaka Mungu yupi? Ukisikiza sauti ya Mungu, ukikaa kwenye mpango wa Mungu, anasema mimi nitakuwa adui wa adui zako na tena nitakuwa mtesi wa hao wakutesao. Nitakuwa mtesi leo, sio wakati mwingine, ni leo. Ukitoka hapo wakikuona watakimbia. Alafu sikiliza, ukiona unapita mahali, ukiona mtu akusalimia, habari za saizi, salama, weka hivi. He, mama fulani bwana siku hizi uko hivyo. Ah, sina nafanya, nina haraka. Anajua ni mahali gani umemminya, umembonyeza sawa sawa. Yaani anafahamu kabisa umemminya, umembonyeza sawa sawa. Ndio maana akikuona hivi anasema nisikilize. Atakwenda kwa shosti mwingine aliye na akili ya kijinga kama ya kwake. Lazima aende kwa shosti mwingine mwenye akili ya kijinga kama ya kwake. Watafika sasa, shosti, shoga moja nikuambie. Hivi unajua mama fulani siku hizi anajisikia, anaringa siku hizi. Amekutafuta, amekukosa. Ndio maana anasema huyu anaringa siku hizi. Nisikilize. Kingine sikiliza. Angalia pia marafiki mnaokaa nao. Marafiki ni makunguni na machawa. Mama, marafiki ni makunguni na machawa kwenye nguo. Wanaong'ata pole pole alafu wanakupuliza. Unashangaa ameng'ata hapa, ametulia, amekwenda sehemu nyingine. Anang'ata hapa, anakwenda sehemu nyingine. Ni kwa sababu Wapi wewe? Wakati wanajua watu wanakutana. Watu wasidanganye siku hizi bana. Yaani watu wasikudanganye siku hizi. Watu wasidanganye watu siku hizi. Atakwambia naogopa nikimuona. Nipe nijoche haraka haraka niondoke. Wapi wewe? Wapi? Wakati tayari wameshatumiana na message, na siku hizi kuna hizi simu ambazo hazina adabu, wanatuma na message, wanatumiana. Maskini ya Mungu ni kama usiku wa giza hujui chochote. Ndio shosti, eti una nini pale nyumbani jamani? Uniletee baadaye kwa sababu hata sina kitu cha kuwapikia watoto. Au usiogope, nitakuja kukuletea. Ngoja saa hiyo hiyo ndani ya dakika 5 dakika 10 umeshanina ile pesa iliyotolewa kwa mume wako. Ndio unakuja unaletewa ile ile pesa. Lakini ungekuwa na roho wa Mungu, ungekaa pamoja na Mungu, ninakuhakikishia lazima alamu ndani yako ingelia na lazima taa nyekundu ingewaka. Ungejiuliza, huyu asubuhi, mbona siku nyingine haji wakati ni wangu? Alafu kwa nini ananiuliza hivi? Unaweza kuweka hivi. Alafu akitoka kwa mama fulani, kama ni walokole wale walokole feki. Bwana Yesu asifiwe. Wala kuna walokole feki. Wako walokole feki. Wakifika pale, baba fulani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, mama fulani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe baadaye mama unaweza kutafiti, utaangalia tu. Ukiangalia tu hizo nyuso utajua tu hapa kuna kitu, kuna jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki ni hatari sana. Hakuna watu wabaya waliovunja nyumba za watu kama marafiki. Kuwa makini na marafiki. Zaidi ya yote, sugua magoti, mwambie Mungu akuchagulie marafiki walio sahihi kwenye maisha yako. Ngoja mimi nikwambie ukweli, nikupe mfano wangu mimi mwenyewe. Mimi niko pale. Mimi sinaga rafiki. Nikikaa pale sinaga rafiki. Alafu hata ile maza shosti, wakija pale mtakaa nasema nimekuja ninataka moja mbili. Okay, simama hapa. Sina maneno mawili, simama hapa. Ukianza kuleta stori zako, sasa hivi nina haraka. So nina haraka. Masaa yote niko na Mungu wangu. Nataka kumtafakari Mungu tu. Simama hapa. Nyanyua mikono yako, ninapiga kilichoko ndani yako. Asante, nashukuru. Saa hizi hata wengine hawajui hata niko wapi. Zaidi ya familia yangu. Kuna mtu anayejua niko wapi? Zaidi ya familia yangu. Mashosti wanaharibu na mashoga. Mashosti na mashoga. Ni kuwa makini nao sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwa makini nao sana. Nyumba nyingi zimeharibiwa na mashosti na mashoga. Kuweni makini nao sana. Muda mwingi kama una kazi, ingia chumbani dakika hizo. Kamata tumbo lako, ombea watoto wako, kamata moyo, muombee mume, kamata uso wako, ombea biashara zako, kibali na nyota, kamata miguu yako, ombea utayari waliokamata miguu. Piga namna hiyo, vitu vingine vyote utashangaa vyote vinakwenda. Lakini ukianza kukaa baraza shosti, jana nimeuza hata sijapata 100, hujui kwamba ni yeye. Anakwambia pole shoga yangu. Kumbe ni yeye anajua kitu gani anafanya. Vitu vingi vya kwako usipende kushirikisha watu. Mmenielewa? Vitu vingi vya kwako usipende kushirikisha watu. Hilo ni la kwako moyoni na Mungu wako. Umepata hasara ni wewe na Mungu. Umepata faida ni wewe na Mungu. Yaani hata kama ni ule wa karibu kiasi gani, usimwamini mno. Usimwamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Marafiki ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotakiwa, tunatakiwa tukae katika mpango wa Mungu. Tumtazame Mungu, kwa sababu Mungu hatatuacha wala hatatupungukia. Kwa sababu yeye amesema mimi sitawaacha wala sitawapungukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.
Yesu asifiwe tena. Niweke tangazo hili. Alhamisi tutakuwa na maombi ya kuombea ardhi. Tutakuwa na maombi ya kuombea nini? Ardhi. Utaleta udongo wa sehemu unakofanyia biashara. Kama ulikuwa ni mfuga kuku, utaleta udongo kwenye mbolea kwa kuku. Kama ni mfuga wa ng'ombe, utaleta kwenye ng'ombe au mbuzi. Kama ni masuala ya huko nyumbani kwako, utaleta. Nyumba ambazo zimeishia kwenye lenta, utaleta. Una kiwanja unataka kujenga, utaleta. Utaangalia sehemu zote ambazo unataka kufanya hatua fulani, utaleta. Lakini pamoja na hayo yote, udongo huo tutauombea siku ya Alhamisi. Tutafundishana kwa masuala ya ardhi, alafu tukishamaliza, naomba huo udongo kuanzia leo, nimesema ni Jumatatu, tafuta sadaka kuambatanisha nayo. Amen. Amen. Tafuta sadaka nzuri ya kuambatanisha nayo. Unataka Mungu akuvushe, unataka Mungu akuvushe kutoka mahali fulani, biashara yako inuke tena, unataka ndoa yako ipone, unataka watoto wapone, unataka chochote kile unachokijua moyoni mwako, unataka Mungu arejeshe afya yako, tafuta sadaka iliyo nzuri, ambatanisha pamoja na huo udongo wa ardhi. La pili, tutaomba pia viongozi watutupa bahasha, ambapo udongo utatenganisha udongo na hiyo bahasha utaweka sadaka yako. Na sadaka sio lazima iwe pesa. Amen? Sio lazima iwe pesa. Kile kitu ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kile ulicho nacho ndicho Mungu anachojua kwamba unacho. Amen? Kwa hiyo kwa sababu kuna mwingine anasema kama sina pesa kuweka kwenye bahasha nafanyaje? Kama ni kuku umeleta, toboa uzi namna hii, toboa kwenye ile bahasha, ning'iniza bahasha yako namna hii hapa kwa kuku wako. Amen? Kama ni mbuzi umeleta, haya, ning'iniza hapa, sokotea uzi hapa, ning'iniza bahasha yako hapa. Kama ni nini umeleta, hivyo hivyo ufanye hivyo. Amen? Bwana Yesu asifiwe. Ni mayai umeleta, weka bahasha ndani ya yale mayai vizuri, hifadhi mayai vizuri yasipasuke, leta. Amen? Kitu kinachogusa moyo wa Mungu. Kitu kinachogusa nini? Moyo wa Mungu. Bahasha nafikiri zitatafutwa kesho, zitagawanywa. Bwana Yesu asifiwe. Ila kila na ninaomba utakapoandaa hiyo sadaka, anza kusema naye, semesha hiyo sadaka kuanzia sasa. Sawa? Ukitoka hapa anza kumwambia Mungu, naomba unipe kitu cha kupeleka. Sawa? Sema na hiyo sadaka. Nikifika siku hiyo, sisi inakuwa ni kukamilisha tu. Tayari Mungu ameachilia majibu. Na inawezekana wengine mkapokea majibu hata kabla hamjafika siku ya Alhamisi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haya, tunaomba basi msome.
Jesus.
Kuna mtu alikuwa anaumwa mkono sana huu mkono ulikuwa unauma sana huu. Hebu unaumwa huu mkono sana, njoo. Huu mkono. Huu mkono huu. Afu wanaumwa miguu, wanaumwa miguu wote njooni. Wote wanaumwa miguu njooni. Mtangulia hapa. Na huduma ya mtu mmoja mmoja tutaendelea nayo kesho. Na kesho huduma ile tutaanza saa 2. Tutaanza saa 2. Leo tumechelewa, watu walikuwa ni wengi tukashindwa kumaliza kuwahudumia karibu wote. Wanaoumwa miguu. Haya. Wengine mfuate nyuma basi. Wengine fuateni nyuma. Naomba asibaki mtu hata mmoja kwenye kiti. Mungu amekupa mtoto, fungia mtoto mgongoni. Ili mradi usikae karibu nyuma ya mtu, kaa nyuma kabisa ili usiangukiwe. Asibaki hata mmoja kwenye kiti.
Zungumza na mimi Bwana, zungumza na moyo wangu.
Jipangeni chap chap jamani. Sogeni, sogeni, msiache nafasi.
Na mimi Bwana, zungumza. Hebu jipange. Zungumza na mimi Bwana, zungumza na moyo wangu, zungumza na mimi Bwana, Zungumza na moyo. Hebu weka mikono yako juu namna hii, hebu tufunika macho yako. Tunatamani Bwana akapate kusema na wewe. Sasa hivi tunamwambia akazungumze nasi. Zungumza na mimi Bwana, zungumza na moyo wangu, zungumza Bwana, zungumza. Zungumza na mimi Bwana, zungumza na moyo wangu. Baba,
Ndio, fungua moyo tu. Hizo nguvu zimeshuka. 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 Fungua tu moyo wako. Fungua tu moyo wako. Nyanyua mikono yako juu. Mikono juu. Mikono juu.
Zungumza Baba na wanadamu. Yes, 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 yes. Hebu mwambie Bwana azungumze ndani ya watoto wako. Baba, niko mbele zako. Baba, ninaomba useme nasi. Hebu mwambie, yuko Bwana anasema na wewe jioni leo. Yuko Bwana anasema hapa. Watoto wetu wamepotea, tunakuomba uwarudishe. Haleluya. Baba, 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 Baba. Jesus, Jesus. Ee Bwana, oh, hebu zungumza na mioyo
Ndio. Funga macho, funga macho. Funga macho.
Usinyamaze kimya, mfalme wa ajabu.
Funga macho.
Usinyamaze Bwana, usinyamaze kwa huyu mama, usinyamaze kwa huyu dada, usinyamaze katikati ya huyu.
Ndio. Hizo nguvu. Hizo nguvu.
Hebu usinyamaze Bwana, usinyamaze, usinyamaze.
Hizo nguvu zishuke.
Piga kelele ndani yao, piga kelele ndani yao, piga kelele ndani yao. Yesu anasema na wewe hapa sahihi, anasema na mtu mmoja hapa, mateso uliyopitia leo yanaisha, mateso uliyopitia sahihi yanaisha. Yuko Bwana anayesema na wewe, yuko Bwana anayezungumza na wewe.
Fungua moyo tu.
Oh, Bwana hatakuacha, hakuachi Bwana, hakuachi, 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 hakuachi milele, hakuachi, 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 hakuachi.
Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha. Yuko hapa Yesu. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa Yesu.
Piga kelele mbele za Bwana, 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 piga kelele
Yuko hapa. Fungua moyo wako tu. Ni moyo wako tu. Ni moyo wako tu. Ni moyo wako tu. Ndio. Ni moyo wako tu.
Jiachilie tu kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Yuko mtu anahudumiwa, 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 yuko mtu anahudumiwa. Malaika pita, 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 malaika pita.
Unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.